Na tukae vizuri tukijua kwamba wenetu wanaharibika kwa sababu maadili ya dini zetu hayapo katika majumba yao, hayapo katika familia zetu. Ndiyo maana mmomonyoko umeisha na ndoa za jinsia moja zimeendelea kuwepo nchini Tanzania, jambo ambalo ni haramu, Allah ameliharamisha. Na yote haya yanapokuja, ndio maana tunapata mabalaa, ukame, tetemeko, mafuriko, ni kwa sababu sisi wenyewe tumekwenda vibaya. Pale shule ya Mazwi Secondary kuna kinyumba kimejengwa pale, pale ni Jahannam. Kuna kinyumba kimejengwa pale mukabala na shule yetu, pale watu wako uchi. Ni maadili yale? Ile shule yetu iko salama kwa mabinti zetu, kwa vijana wetu? Hivi serikali, wakati mnatoa leseni, hamkujua kama pale ni shuleni? Pameoza, pameharibika. Kiongozi mwenzangu, mwenyekiti wetu wa amani, Baba Askofu Mwaipopo, nenda kaone saa hizi pale hapapitiki, watu wako uchi. Kwa nini mabalaa yasije? Hivi wakati mnatoa leseni hamkujua kama ni shuleni pale? Mabinti zetu wako uchi, vijana wako msongamano, pale ni jahannam.